Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba Liz Truss amejiuzulu kama waziri mkuu wa Uingereza. Truss aliwahutubia wanahabari nje ya makao makuu ya Uingereza Downing Street. Alisema kuwa aliingia ofisini wakati wa machafuko makubwa ya kiuchumi na kimataifa. Truss alisema kwamba alikutana na mwenyekiti wa kamati ya mwaka wa 1922 Graham Brady hii leo na walikubaliana kutatua na uchaguzi wa viongozi ndani ya wiki ijayo na kuongeza kuwa atasalia kama waziri mkuu hadi mrithi wake atakapochaguliwa. Liz amekuwa ofisini kwa siku 45 pekee, muda mfupi zaidi wa waziri mkuu yoyote wa Uingereza.
Liz Truss amekiri kuwa asingeweza kutimiza ahadi alizotoa alipokuwa akiwania wadhifa wa kuwa kiongozi mkuu wa chama cha Conservative kilichomwezesha kuwa waziri mkuu wa Uingereza. Kwenye hotuba yake ya kujiuzulu mbele ya ofisi yake Alhamisi, waziri mkuu huyo alisema kuwa hatua hiyo ya kujing'atua kutoka ofisini siku 45 pekee tangu kuteuliwa kumetokana na mpango wake wa kiuchumi uliosababisha mtikisiko na msukosuko wa masoko ya kifedha na pia kukigawa chama chake wiki 6 tu tangu alipochukua wadhifa huo.
Families and businesses were worried about how to pay their bills. Putin's illegal war in Ukraine threatens the security of our whole continent, and our country has been held back for too long by low economic growth. I was elected by the Conservative Party with a mandate to change this. We delivered on energy bills and on cutting national insurance. And we set out a vision for a low-tax, high-growth economy that would take advantage of the freedoms of Brexit. I recognise, though, given the situation, I cannot deliver the mandate on which I was elected by the Conservative Party. I have therefore spoken to His Majesty the King to notify him that I am resigning as leader of the Conservative Party.
Mapema Alhamisi, waziri mwingine katika baraza lake aliwasilisha barua ya kutokuwa na imani na serikali ya Liz Truss. Jumatano jioni, waziri wa mambo ya ndani aliyejiuzulu Suella Braverman alikuwa waziri wa pili kuondoka katika baraza la mawaziri la waziri mkuu Liz Truss.
This morning I met the chairman of the 1922 Committee, Sir Graham Brady. We've agreed that there will be a leadership election to be completed within the next week. This will ensure that we remain on a path to deliver our fiscal plans and maintain our country's economic stability and national security. I will remain as Prime Minister until a successor has been chosen. Thank you.
Awali, Truss alisema katu hatang'atuka na kuomba radhi kwa mpango wake uliozusha mtikisiko wa kiuchumi Uingereza, huku kiongozi wa upinzani ambaye pia ni kinara wa chama cha Labour Keir Starmer akipendekeza uchaguzi mkuu ufanywe mara moja ili kumtafuta mrithi wake Truss haraka iwezekanavyo. Kufuatia kujiuzulu kwa Truss, waziri mkuu mpya anatarajiwa kuteuliwa wiki ijayo. Truss alichukua wadhifa huo baada ya Boris Johnson ambaye pia alilazimika kujiuzulu baada ya kukumbwa na kashfa nyingi za uongozi. Waziri mkuu wa Uingereza huwa ni mteule wa mfalme na huwa ni kiongozi wa chama cha walio wengi na huwa na uhusiano wa karibu na bunge. Waziri mkuu husimamia kazi ya serikali pamoja na kuwa mwakilishi mkuu na mshauri mkuu wa mfalme wa Uingereza. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.